Umekuwa ukipitia, lakini Mungu amekuwa mwaminifu, ukaendelea kusubiri. Ulivyoendelea kusubiri, umeme ukawaka, ila anatoka pale akiwa na maji na watu wengine wamebeba maji, manake they have the Holy Spirit. Wanaenda kukutana na tingatinga limebeba mawe. Mawe, kurushia mawe ni maneno kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona mtu kwa mfano ukaota ndoto kwamba unachapwa viboko, baada ya muda utazungumziwa maneno yasiyokuwa ya kawaida. Wanakurushia mawe, watakuzushia maneno ambayo hujawahi kuyaona katika maisha yako. Kwa hiyo zenu unaenda kwenda kukutana na vita kubwa kama lilivyo tingatinga ya maneno, ili kukatisha tamaa, ukakwepa, utashinda kwenye hiyo vita. Baadaye mnaenda mpaka mnaenda kukuta na kanisa, kwa nje linaonekana kama sio kanisa. Kwa hiyo Mungu amekutuma pia kwa ajili ya kuimarisha makanisa mengine, na kuna mahali ambako Bwana atakuwa anakupeleka ukiwa na timu yako, unaenda na watu wako, unawapa kazi ya kusafisha kanisa. Kusafisha kanisa, kusafisha ni kuwafundisha watu kujitakasa, kuomba rehema, kutubu. Kwa you have that calling. Mungu amekupa huo wito na neema ya kuwafundisha watu, kuwarudisha kwa Mungu.